Kativui, jina lake halisi Bernard Mbatha Kisilu, alizaliwa mwaka wa 1976 katika kijiji cha Kisola, Mwala, kaunti ya Machakos. Anatambulika sana na wafuasi wake kama kinara wa mbenga na amejenga wafuasi wengi kutokana na mtindo wake wa kipekee wa kuunganisha mitindo ya mbenga za asili na vipengele vya kisasa, pia katika ujuzi wake wa gitaa, sauti na utunzi wa mziki. Alianza mziki katika bendi ya Kakongo Sisters, kisha akajiunga na bendi ya Maluini Boys Band kabla ya kujiunga na Yatta Boys Band ambayo sasa hivi inajulikana kama Yatta Orchestra chini ya mwimbaji Ken Wamaria. Unaendelea kupokea taarifa hizi kupitia Kamba Nation TV. Jina langu naitwa Kaleche Mbole, ukipenda Jacqueline Mbole. Mwaka wa 2005 Kativui alianzisha rasmi kazi yake kama msanii huru akiongoza bendi yake mwenyewe ambayo inajulikana kama Chaume Boys Band. Kativui alikuwa na uhusiano wa karibu na Ken Wamaria kabla ya kutengana. Mzozo wa wawili hawa ulizuka baada ya ajali ya mwaka wa 2006 ambapo Ken Wamaria, Kativui na wanambendi wengine waliumia vibaya. Kativui alikuwa analalamika kwamba baada ya ajali hii Ken Wamaria alilipwa na akakosa kuwalipa wenzake ambao walipata ajali pamoja. Hata hivyo, jina Kativui imekuwa jina tajika sio tu Ukambani bali pia maeneo tofauti nchini Kenya. Imekuwa ni stori fupi ya kumfahamu Bernard Mbatha maarufu kama Kativui. Hapa ni Kamba Nation TV. Hadi wakati mwingine, kwa heri.